It's another day kwenye Stories of Town. I go by the name Juju Dafa. Kundi la Wasafi lililo chini ya mkurugenzi wake ambaye ni mwanamuziki mkubwa barani Afrika, tunamuita Simba wa Afrika, si mwingine bali ni Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz, ambalo linaundwa na vichwa vikali kama yeye mwenyewe, lakini vile vile kuna Harmonize, Mbosso, Lava Lava, Rayvanny, Queen Darleen pamoja na DJ Romy Jones, ambapo kwa upande wa viongozi bwana linasimamiwa na mameneja watatu ambao ni Said Fella, Babu Tale pamoja na Salam SK. Okay. Gazeti letu la Risasi bwana limechunguza chunguza na kubaini kwamba nyuma ya mpango huo kuna kundi hasimu ambalo lengo lake ni kuona kundi hilo linaanguka kama ilivyokuwa makundi mengi ya muziki ambayo yamekuwa tishio Bongo, lakini kwa sasa hayawiki tena. Hii inatokana na vurugu ambazo zinasababishwa na Harmonize kutokana na chanzo chetu cha habari na kusema kwamba jamaa huyo anataka kujitoa Wasafi na kwenda kuanzisha himaya chini ya lebo yake inayokwenda kwa jina la Konde Gang. Is it true? Chanzo chetu kimefunguka na kusema kwamba hayo ndiyo ambayo yanatokea WCB, ambapo yanasababisha migogoro na mfarakano baina yao, lakini iko under the carpet, not yet known by the majority, lakini timu kama timu ya Wasafi hiyo kitu inaelewa vizuri kabisa. Chanzo kinadai kwamba watu ambao wanataka kundi hilo livunjike ndio wale wale wamshawishi Rich Mavoko kuondoka Wasafi, jambo ambalo linadai sasa linamtesa jamaa huyo. Rich Mavoko alijazwa upepo bila kujua kwamba wale watu walikuwa na malengo gani. Kama utakumbuka, Rich Mavoko alianza vurugu zake hivi hivi kama anavyofanya Harmonize. Walikuwa wakimwambia yeye ni mkubwa, jina lake ni kubwa, lakini haonekani, kwani Diamond alikuwa hampi nafasi ya kuonekana. Matokeo yake yeye kaamini maneno hayo bila kujua ulikuwa ni mpango wa kulivunja kundi hilo linaloonekana kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya Bongo na mipaka ya Afrika. Nakumbuka walikuwa wanatumia mitandao ya kijamii kuzusha mambo mengi ambayo jamaa Rich Mavoko alionekana kuyaamini. Kuna wengine walikuwa wanamwambia anabanwa, wakati wenzake wanatengeneza maisha, ndipo akaona isiwe tabu, akajitoa kundini pole pole. And so mazingira yale yale na aina ya story zile zile zimerudi kupitia kwa Harmonize. Kampeni hii imeshika kasi mtandaoni. Wanamwambia Harmonize sasa amekuwa mkubwa kuliko bosi wake Mondi, hivyo ananyonywa kwa sababu ameingia mkataba wa miaka 10 na ndio kwanza kama si mwaka wa tatu basi wa 4. Sasa anaambiwa hadi hiyo miaka 10 iishe atakuwa amenyonywa vya kutosha. Wanamshauri Harmonize bora akavunja tu huo mkataba mapema kuliko kuendelea kutajirisha wengine. Chanzo kilifunguka pia, si Harmonize tu ambaye anajazwa huo upepo, bali Rayvanny pamoja na Mbosso nao. Kama utakuwa unafuatilia, Rayvanny na Mbosso wamekuwa wakilalamika kuwa kuna watu wanaonekana chokochoko dhidi yao, kuwa nao wanataka kuondoka Wasafi. Lavalava wanamuona bado hana impact, yani madhara, kwa sababu jina lake halijawa kubwa. Na kwa upande wa DJ Romy Jones pamoja na Queen Darleen hawawezi kutumika kupitisha chokochoko, kwani hawa ni watoto wa nyumbani na hawana mikataba kama Harmonize, Rayvanny na Mbosso. Kama ambavyo inajulikana kwamba Romy Jones ni cousin brother wa Diamond Platnumz, yani binamu, na Queen Darleen ni dada wa Diamond Platnumz, yani hawa wameshare baba. Tukaona isiwe shida, hebu ngoja tumtafute one of the managers ambaye tukampata Said Fella, naye aliweza kuibua gumzo kwa wadau wa burudani na kusema kwamba kuna kipindi kuna watu walikuwa wanamrubuni Diamond aache kufanya kazi na mameneja wake. Walitaka kumpa dau la dola za Kimarekani 100,000, yani zaidi ya shilingi milioni 220 za Kitanzania. Alisema Fella na kuongeza kuwa watu hao sasa wanapita kwa Harmonize. So, kupitia gazeti letu tukafanya mahojiano na watu baadhi na kuwauliza, je, hii issue imekaaje? Na pale ambapo diwani wa kata ya Kilungele wilayani Temeke jijini Dar es Salaam, ambaye vile vile ni mmoja wa mameneja wa WCB, walizungumza na kuomba kundi hilo lisivunjike. Apart from kufanya vizuri, lina maadui wengi, hivyo inabidi wasimame kidete na waweze kuunda kundi lao liweze kuwa more and more strong. Chanzo hicho kiliweza kufunguka. Uchunguzi wenu, yani gazeti letu la Risasi, na kauli ya Fella havipishani sana. Kinachotakiwa ni jitihada za kila namna za kulinda kundi hili lisivunjike, kwani hakuna asiyejua kwamba ni kundi la mfano Tanzania, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Hayo ni maneno ya Mansur Rajab, mkazi wa Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, ambapo yuko jirani na ofisi za Wasafi, pale ambapo tulimuuliza kuhusu ishu hiyo na aliweza kufunguka na kutoa maoni yake. Je, wewe ishu kwako imekaaje? Kwani kuna lebo ambazo ziliwahi kuwika siku zilizopita hizo yani, lakini kwa sasa zinasuasua na nyingine kufa kabisa. Baadhi yao ni Mawingu Studio, Sound Crafters, Empty Souls, MJ Records, Bongo Records, Akili Records pamoja na G Records. Weka hapo imekaaje? Je, WCB nayo itavunjika Itasimama kidete na itaendelea kuwa namba moja ambayo inatikisa Afrika kwenye gemu la muziki? Hebu dondosha komenti yako hapa afu tutaipitia na kuifanyia kazi. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. Thank you for watching Global TV. It's your girl Juju Dafa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.